Praise Jesus. Itaonyeshwa vizuri na possession ama kuwa watu wana ufahamu, wanajua, na zaidi ya kujua, watu ambao wanaelewa jinsi ya kufanya ama ni nini ya kufanya na inafanywa kwa njia gani. Praise the Lord. This is what we call wisdom, to be wise. Look at the story of this virgin. Wote wawili, the two groups, walikuwa na characteristic moja. Characteristic moja, they were virgins, bikira wote. Lakini Bible inasema there were two groups. One group wajinga, wajinga lakini virgins. Group ya pili virgins lakini werefu, wana wisdom. Because nilikuambia ukiwa mtu mwenye wisdom, hekima, ni yule mtu ambaye sio tu kujua vitu ama kuelewa mambo, zaidi ya yote anajua jinsi ya kuyafanya, wakati wa kuyafanya na anayafanyaje. Ni kama vile sisi leo, sisi wote tumeokoka, ni watoto wa Mungu. We are all God's children. Wewe na mimi, sisi wote ni watoto wa Mungu. Na tukiwa watoto wa Mungu, tuko hapo that balance ya wote ni virgins. All of us, we are born again Christian. But there is another level inatutenganisha. Either uwe mjinga au uwe mwenye hekima. The Bible calls them fools. Amen. Did you read your Bible well? Umesoma vizuri. Matthew 25 inalinganishwa, the kingdom of heaven is likened to 10 virgins who took their lamps and went out to meet the bridegroom. Now there were 5 wise and 5 what? 5 what? Foolish. Lakini wote ni virgin, mabikira. Sisi wote ni Wakristo. But the fact is, there is another level tunaendanga. Mkristo mjinga, Mkristo mwenye hekima. And let me tell you, ukisoma this scripture vizuri, it tells you not only to say, I know this, I know that, I know this. Because watu wengi ukiwauliza watakwambia na hii najua, na hii najua. But to be a wise man, a wise woman, you must not only be found knowing, but doing what you say you know. Praise the Lord. Practicing according to the scripture, executing that we know according to the scripture makes us wise, people of wisdom. So, my simple question before we go to prayer is this. Je, unaendelea kukua kiroho ndio kuwa na utofauti kati yako na wengine, licha ya kuwa sisi wote ni Wakristo?
Lakini werevu ama kuwa mtu mwenye hekima aliyekomaa kiroho ndio itakufanya usijulikane kama mjinga. Mjinga ni nani? Ni mtu ambaye anajua bwana harusi anakuja, anajua, si ndio? That's why walikuwa na taa, wanajua bwana harusi anaku. Come on, listen to me. Wote walikuwa wanajua bwana harusi anakuja. So they know. But if you know that you say you know, how can that save you if you don't act with wisdom so that what you know can save you? Tukomae kiroho, tujue Mungu na tujijue, tujue njia za Mungu, na zaidi ya yote tujue jinsi ya kufanya, saa ngapi, wakati gani, na tunaifanya namna gani. Grow spiritually. In Jesus' name we pray. In Jesus' name we pray. Hao walijua bwana harusi anakuja wote wakiwa 10. Lakini wenye hekima, hekima inaambianga mtu, okay, unajua anakuja, then this is what you are supposed to do. Do this, do this. Hekima huwa inaongea. Mwenye hekima si mtu wa kukalishwa chini aanze kuambiwa fanya hivi, fanya hivi. No, wisdom talks in us. If you listen to wisdom, if you are a man and woman of wisdom, you can listen to wisdom talking to you. Inakwambia kama ni kwenda church, you don't just go to church. No, wisdom will tell you this is how you go to church. Carry your Bible, carry your book, carry your pen, carry your offering, and be there in time. Wisdom talks. Bwana asifiwe. Because kuna Wakristo tunajua ni masaa ya kwenda wapi? Kanisani. But hatujui jinsi ya kwenda wapi? Kanisani. Inatofautisha mwerevu na mjinga. Because wote wanajua it's time for church, Sunday, or whatever day you go church, or whatever you are doing for, it's time for prayer. But wale wana hekima, waliokomaa kiroho, hekima waongelesha, inamwambia, okay, sisi wote tunajua ni wakati wa kwenda church, but listen, church utaenda hivi, utaenda hivi, utaenda hivi. Beba Bible, beba kitabu, kalamu, sadaka zako. Fika mapema. Ukifika, wisdom will talk to you again because he speaks in us. Kwambie, mwinulie Bwana mikono. Ni masaa ya kuabudu. Mtu wa kawaida atajua tu ni masaa ya kuabudu, lakini mwenye hekima atajua jinsi ya kumwabudu. Hata ambiwe inua mikono, yeye tu mwenyewe utapata ameinua mikono, because ni mtu mwenye hekima ya kiroho, amekomaa kiroho. Lord, I want to be like Jesus in my heart. This is what I want you to get today, please. Sisi wote ni Wakristo, si ndio? Lakini kuna kitu inatutenganisha. Kuna Wakristo wanajua Mungu but hawajui jinsi ya kukaa na Mungu. Kuna Wakristo wanajua yeye ni Mkristo lakini hajui njia za kukaa kama nani? Mkristo. So ukimuuliza yeye kile anajua ni I'm a Christian, mimi ni Mkristo, period. Naenda church, period. But mwenye hekima aliyekomaa ni mtu anajua Mungu na anajua jinsi ya kukaa na Mungu. Ni mtu anajua ni Mkristo na anajua jinsi ya kukaa kama nani?
Mkristo. Wise people don't only know knowledge, information, but they also have understanding how to act that understanding. Hawa wote walijua bwana harusi anakuja, lakini wenye hekima, hekima ikawaambia kama mnangojea yeye anaweza kuja usiku, mlale na taa na mlale na nini na mafuta. Wale wajinga walijua anakuja, lakini hawakujua jinsi ya kumngojea. So walipolala akaja usiku, wakapatikana hawana taa. Taa ziko lakini hazina mafuta. Maandiko inasemaje? Walifungiwa nje. So kwa kusema mimi ni Mkristo, lakini you are not practicing with wisdom Christianity, utafungiwa nje milango nyingi sana. Because wisdom is seen through obedience. Say after me, wisdom is seen through obedience. Wakati una act, unafanya mambo, unaongea, watu watakusikiza, watakuangalia, watasema huyu mtu ana hekima. Because wataona vile unaongea, wataona vile unafanya, unafanya mambo kama vile imeandikwa. Watasema huyu ni mwenye hekima. Hiyo ndio inatutofautisha. That's a difference. So where are you today? Don't only know God, know yourself, know this and that, but also grow spiritually to know how to live with God, how to exist as a Christian, and how to act as a Christian. Because the danger here is this. Hata ukiwa Mkristo na ukose hekima, you may face destruction. Are you with me? Hallelujah. Unaweza kuwa Mkristo ndio, lakini ukikosa hekima ukafungiwa nje, ukaface destruction. Because the key is wisdom. The key here is not only knowledge. Watu wengi, hata watu hawajui Mungu sana, wana maarifa mengi sana. Akianza kukueleza mambo, atakuambia mambo useme enyewe huyu mtu anajua mambo mengi sana. But hizo vitu wanajua haziwezi wasaidia because there is no Holy Spirit in it. In Jesus' name we pray. In Jesus' name we pray. In Jesus' name we pray. Why can't I hear amen from you? Tusimame, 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 tusimame. Sema, Bwana Yesu, mimi nataka kuwa mtu mwenye hekima. Nakataa ujinga. Unajua ujinga ni nini? Ndio ujue wakati unasema ujinga ujue vile inamaanisha. Ujinga ni unajua lakini hauna hekima ya kufanya kile unajua. Unajua kuongea vibaya ni dhambi. Okay? Ukiuliza mtu hapa atakwambia kutukanana, kuongea vibaya ni dhambi, si ndio? Lakini that same person akikasirika leo, utakutana naye anaongea vibaya. Sasa huyo ndiye anaitangwa nani? Mjinga. Kwa nini? Kwa sababu anajua lakini hawezi kufanya nini? Kuapply kile anajua. As a fool. Anytime you know something and you cannot practice it, you are a fool. Glory be to Jesus. Lakini mwerevu ni nani? Werevu ni wale wanajua Yesu anakuja, lakini wanajua kumngojea. Wanachukua taa zao, wanachukua mafuta, wacha akuje, we are ready. A wise person anajua na pia Ako na hekima ya kufanya kile anajua, ama ya kujiprepare vizuri, kujilinda, kujikinga, kujipresent vizuri ili destruction isikuje. That is a difference, because utakuta kuna watu wanajua, ukimuuliza kutokwenda kanisa ni vibaya, atakwambia kutokwenda kanisa ni vibaya, lakini labda yeye hata ana miezi hajakanyaga kanisani. Mjinga. But a wise person atajua kitu na atakuwa na hekima ya kukifanya. Na characteristic moja ya watu kama hawa katikati yetu ni wale watu ambao kila wakati lazima wanataka kuambiwa hey, hey, ah, hey, hey. We ukimuuliza, si unajua hii? Najua lakini nilisahau. Najua lakini, najua lakini. That is a sign of a fool. It means you are not growing. Au komai, au kui kiroho. Because aliyekuwa kiroho ni mwenye anajua na anatimiza kama ilivyo na anavyojua. Yesu makofi mazuri sana. Glory be to Jesus. Today is a special service. Inamisha uso wako, sema Bwana Yesu, ni rehemu. Mwana wa Daudi, ni rehemu. Usinipite. Mwana wa Daudi, ni rehemu. Usinipite. Usinipite. Peke yangu sitaweza. Nikumbuke, nisamehe dhambi zangu na makosa yangu. Bwana Yesu, ni rehemu, ni rehemu, ni rehemu. Amen. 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 Kitabu cha Marko 11, unaweza kuandika tu, utasoma baadaye. Neno nasema verse 22. Jesus answered and said to them, kuhusu ile fig tree, have faith in God. For assuredly I say to you, whosoever say to this mountain, be removed, be cast to the sea, and does not doubt in the heart, but believes that those things he says are done, be done, he will have whatever he say. Nisikilize vizuri. Leo hii kuna mambo ambayo yamesimama mbele yetu kama mti huyu uliolaaniwa na Yesu mwenyewe. Na wanafunzi walipita pale asubuhi, wakaona ule mti umekauka. Jana Yesu alikuwa amelaani ule mti kutoka kwa mizizi. Petero akikumbuka vile Yesu alisema, akasema angalia ule mti uliolaani umeshakauka. Yesu akasema aminini, believe, muwe na imani katika Mungu. Yeyote atakayesema kwa mlima huu ondoka uende kwa bahari, na asiwe na shaka hata kidogo, naamini kile anasema kitafanyika. Maandiko nasema that thing he will have whatever he says. Therefore I say to you, whatever things you ask when you pray, believe that you receive them and you will have them in Jesus' name. Naomba Mungu akupatie neema ya kuamini. Kuamini ni nini? Kuamini ni ile kusema ulikuwa mgonjwa, unasema niponye, nimepona, asante kwa uponyaji. Unaona hiyo? Unajitransfer mwenyewe kutoka kwa ugonjwa unajipeleka kwa uponyaji. Sema niponye kwa sauti, niponye. Inaanzanga hivyo. Uamini, unamwambia Mungu nitakaze, nikomboe. Unasonga step number 2, nimekombolewa, nimepona.
Unasonga step number 3, asante kwa uponyaji, umekamilisha. Na katika hiyo steps ambazo unafanya usiwe na shaka. Kwa nini? Kwa sababu si wewe unafanya ile mambo, si wewe, si pastor, si mtu, ni nani? Ni Mungu. Those three stages ni za muhimu sana, because imani hutembea. Faith moves. Faith does what? Faith move. In him we live, in him we move, and we have our being. So faith moves. Niko mgonjwa, Bwana Yesu niponye, niponye. Stage number 2, nimepona. Stage number 3, asante kwa uponyaji. Na saa hiyo unasema asante, labda hata hiyo kichwa haijaacha kuuma, because mtu wa imani atasema asante kabla matunda haijafika ground, because anajua as long as Mungu ako involved lazima itafanyika. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of Jesus. So this is what you should do. I want you, whatever umekuja umebeba, move 3 stages, uiache mahali. Leave it somewhere, because faith moves. Imani hutembea. Usisimame tu mahali umesimama, na every time unajiona tu ukiwa na shida, unajiona ukiwa maskini, unajiona ukiwa na ile hali. No, leave it somewhere. Stage 1, stage 2, stage 3. Imeshabaki kule. Hapo unasema asante, nimepona. Na maybe saa hiyo kichwa hautaisikia. Because mambo ya Mungu si button ati utafinya hivi ati just like this na stima iwake. No. Anasema ukiamini kile umesema utapewa. Mi naona watu leo wakitoka hapo wamebeba. Hallelujah. Amen. Na Mungu si mwanadamu, hawezi kuitana bure. There's a reason why we are here. Na maybe ni kwa sababu yako. You are the reason why we are here today. Lord, I believe. Lord, I believe. Lord, I believe. Help me overcome my unbelief. Remember the three stages. What is your problem? Mimi niko na kifungo. Maybe ni generational curses unapitia, stagnation, rejection. Lord, I'm being rejected. I have rejection spirit. Because imani haikatai ukweli ulioko. It acknowledges the fact. I'm sick. Kama you are sick, it is no sin to say I'm sick. It acknowledges the fact. Oh, kichwa inauma. Ah, kichwa inauma. Lakini haisimamangi hapo imani, inaendanga mbele inasema heal me Lord. Hiyo ni imani. Inakubali kwamba inaumwa. Ah, kichwa inauma. Hiyo ni imani. Kichwa inauma. But number 2, heal me Lord. Number 3, thank you for your healing. Na ikifika number 3 anasahau kule alianza. Ashatoka huko, because faith does not look back. Ikiangalia mbele, haiangalii nyuma tena. Sema hata mimi nitatoka mahali nimekuwa kwa muda mrefu. Piga Yesu makofi mazuri.